Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mgaya. Hili ni jina ambalo wazazi wangu walinipa bila kunishirikisha. Hawakuwahi kuniuliza kama nitalipenda au sijalipenda. Yaani wakati bado niko mdogo, sina akili vizuri, wakanichagulia Emmanuel. Wakati nakuwa naona tu watu Ima, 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 sikuwahi hata kuliona, ila ndio nilipewa. Kwa hiyo ukitaka nifurahi niite Emmanuel, lakini wakati niliongezeka maisha yameendelea, likaongezeka lingine la Masanja Mkandamizaji. Haleluya. Mimi napenda uniite Masanja. Haleluya. Na kuna mwingine anajiuliza mbona yuko hapa? Nimeokoka. Sawa. Mimi ni mchungaji jamani. Sawa. Kuna mwingine nikisema mchungaji anaanza kuniangalia miguu, mbona haiko kama mchungaji wetu? Sasa mimi nijibadilishaje? Ndio hii, haleluya. Lakini nimeokoka. Na motoni siendi. Nimesema mimi Masanja, sema tu utabarikiwa. Haleluya. Asifiwe Yesu. Wale ambao tunaonana mara ya kwanza, mimi nimeshaoa. Kwa hiyo wadada mlioko hapa nikisema sema amen, semaga tu. Haleluya, mimi nishajiolea. Kuna mwingine nikichezesha lips ataniona mimi sio mzuri. Ai zaidi. Nimeoa mke, tuna watoto wote. Mke mweupe. Wengi mliopo Kasulu mna rangi ya Masanja kama mimi. Sisi ni jamii moja. Si mnajiona? Na mimi nikiwa Kasulu najionaga niko nyumbani kwa sababu nikijichanganya na nyinyi sisi ni kitu kimoja. Haleluya. Lakini mke wangu akija white, unaelewa? Nyumbani TANESCO wakikata umeme tunaonana. Hiyo ndio raha ya kuoa mweupe. Na raha ya kuoa mweusi, sema ehe. Raha ya kuoa mke mweusi, sabuni ikiadimika hamuna mtu atagundua. Mimi nakumbukaga wale wakati niko kijijini, siku tatu nne nakaa fresh. Napaka tu mafuta hujui. Napaka mafuta na ng'aa kama kambale. Mtu nikipita najua ameoga sasa hivi siku nne. Maji hayanigusi. Kwanza mimi nilikuwa sipatani sana na maji. Haleluya. Mambo ya kuoga oga nilikuwa naona kama mwili unaisha. Haleluya. Leo tunazungumza habari za mama huyu mmoja. Biblia inasema mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti Yesu akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Alafu Biblia inasema wala yeye, yani Yesu, akamjibu neno, yani akamkaushia. Imagine, mama ana binti amepagawa na pepo. Alafu ninaposoma maandiko kama haya najiulizaga mambo mengi. Biblia inasema mama mmoja wa mipaka ile akatokea akampazia sauti Yesu akisema, unirehemu Bwana, binti yangu amepagawa na pepo. Lakini Biblia haisemi mama mmoja Mkananayo na mume wake wakaenda kwa Yesu. Hahitaji mume. Mume alikuwa wapi hapa? Hebu kama umekaa jirani na mwanaume muangalie. Muangalie vizuri. Alafu mwambie kumbe mnakimbiaga. Haleluya. Nataka nikuambie wewe ulioko kwenye mkutano huu. Inawezekana nasema habari za Yesu, we dada unielewi kwa sababu kuna jamaa anakuambia I love you so much. Kwa taarifa yako, wanaume wanabadilikaga. Mama ameolewa, aliambiwa naye I love you kama ambavyo wewe unaambiwaga. Anatumiwa vimessage kama wewe ambavyo unatumiwaga. Halafu mama akamkubali jamaa, wakaanza maisha, wakapata mtoto ndani ya nyumba. Walivyopata mtoto ndani ya nyumba, mtoto ndani akakamatwa na mapepo. Munaonaga vile mapepo yanavyotoka yanavyosumbua. Katoto kakaanza kupagawa na pepo ndani ya nyumba. Lijamaa likilala linaona katoto. Labda siku ya kwanza naye akajitia moyo akakemea kidogo, toka toka toka. Wakalala. Siku ya pili bado katoto. Na ya tatu, na ya nne. Baba akatafuta sababu. Wa baba ni mabingwa kutafuta sababu. Najua nataka niende kuhemea. Ngoja nikahemee tumponye mtoto. Baba alivyoenda akaenda mazima, hajarudi. Lakini ninabarikiwa sana na wamama. Hebu kama wewe ni mama jipigie makofi. Mimi nabarikiwa sana na wamama. Huyu mama huyu nikimwangaliaga na kusoma habari zake Na waheshimu mara kumi kumi nyinyi wa mama, kwa sababu mama anajua amekaa na ujauzito miezi 9. Miezi 9 amehangaika na mtoto tumboni. Miezi 9 analala kiubavu ubavu. Nasema hivi kwa sababu mimi nimeoa na nimeoa mke wangu akapata ujauzito, tukawa tunakaa naye. Ulalaji wa mtu akiwa na ujauzito tabu. Analalia kibavu bavu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakoroma, unazunguruka. Yeye mbavu hii anageuka anapiga mbavu hii. Mbavu hii anageuka anapiga. Miezi 9. Mama amehangaika na mtoto miezi 9 tumboni. Mtoto amezaliwa, mtoto ameugua, baba amekimbia. Lakini kamama kakasema, kwa sababu Mungu alinipa huyu mtoto, kama Bwana aishivyo mpaka kieleweke, sitakubali mtoto wangu aangamie. Hawa sijui kama pana wamama wenye uwezo wa kufanya hivyo hapa. Kama wako wampigie Yesu makofi yenye afya. Sema amen. Wamama wana mchezo. Ukitaka upime mama ukali wake, si utu tutoto naona tunacheza cheza. Kamata katoto ka watu, piga konzi, mama yake aone. Hey. Hapa mkutano tutamaliza kwa shida. Umpige mtoto wa mtu. Haleluya. Wamama wakubali kirahisi. Sasa mama akasema, nimeachiwa mtoto, mtoto amepagawa na pepo, nafanyaje peke yangu? Mama najua alichofanya, akaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Labda amehangaika kwa waganga wa kienyeji, uponyaji umeshindikana. Ameenda hospitalini, hakuna dawa ya pepo. Hebu mwambie jirani yako, hakuna dawa ya pepo. Nenda hospitalini ukawekewe madripu ya kila jina. Pepo alisikiagi diripu. Haleluya. Pepo halielewi somo la diripu. Pepo dawa yake moja tu, na hiyo dawa sisi tuliokoka tunaijua. Biblia inasema dawa ya pepo ni mwanaume anayeitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiyo mbabe wa mapepo. Haleluya. Sasa mama anasema siku moja akiwa kwenye matembezi yake, mama akasikia mwanaume Yesu anapita. Mama akasema okay, very good. Nimeshasikia habari za huyu mjamaa anaitwa Yesu siku nyingi. Nimesikia anatoaga mapepo. Wacha nibebe mtoto nimfuate Yesu aliko. Mama akabeba mtoto akaenda kule alikokuwa Yesu. Biblia inasema wakakutana mama na Yesu face to face. Mama alipomuona Yesu atakuwa alitengeneza kale kasura ka huruma. Labda akavuta na tumachozi hata tukudanganyisha. Unajua mama wana kasura fulani hivi. Yaani kama ana hivi kwanza nyinyi vijana mmewahi kwenda kwenye msiba ambapo ukajikuta unalia kwa sababu ya mtu anavyolia? Mmewahi kuona hiyo? Yaani anakupa appetite ya kulia hata kama ukupanga. Yaani vile anapoanza kuvuta. Sasa nina hakika huyu mama kwa Yesu akwenda mkavu mkavu. Atakuwa alivuta hako. Alafu akaanza akasema, Yesu mwana wa Mungu unirehemu, binti yangu amepagawa sana na pepo. Na ninajua kabisa kama binti alipagawa na pepo, wakati huyu mama anasema hakuweza kusimama wima, maana yake mtoto aliyembeba amepagawa na pepo. Kwa hiyo Yesu tulie, amepagawa na pepo. Nyinyi mkisomaga Biblia mnajaribu kurahisisha maisha. Biblia inasema amepagawa na pepo. Akamwambia Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni rehemu binti yangu amepagawa sana na pepo. Mstari unaofuatia Biblia inasema wala yeye, yani Yesu, hakumjibu neno, kamkaushie. Sio mchungaji, Yesu. Yaani imagine kuna watu leo wako hapa. Yaani ikitokea umemsalimia mchungaji, hata labda hakusikia ulivyosalimia, lakini kama hakuitikia utanungunika Kasulu nzima. Nimempita mchungaji wao, yaani nimemsalimia hivi, huyo sio. Sasa kwa taarifa yako, huyu mama alimfuata Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu hakumjibu neno, akarabati. Ungekuwa we mama wa Kasulu ungeondoka. Lakini yule mama akasema huyu Yesu anisikiaga vizuri. Anajifanya kiziwi. Yesu anafunguaga watu ambao viziwi. Mbona namsemesha hapa ajibu? Hajanijua vizuri. Mama akasema ngoja nipige sauti ambayo asiposikia na hii nitajua huyu kweli cheguli. Haleluya.
Biblia inasema wala yeye hakumjibu neno. Halafu akapiga sauti nyingine. Yaani msiseme tu najisemea, ndio imeandikwa hapo. Kwa sababu mstari unaofuatia Biblia inasema wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia Yesu, achana na huyu mtu aende zake, anapiga kelele nyuma yetu. Mama alikuwa anapiga kelele, mama ameshachanganyikiwa, mtoto anaumwa, hataki kusikia habari nyingine, anataka uponyaji. Wewe unaumwa huko hapa, tukikwambia sema imani husemi na unatarajia uponyaji. Mguze jirani yako mwambie utajibeba. Haleluya. Hivi vitu vinafanyika kwa imani. Tukisema sema unasema, tukisema pokea unapokea, na hivyo ndio inakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tunakwambia sema, unanyamaza. Nyamaza. Mama anaambiwa aachwe aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Na kwa sababu tunawajuaga wanafunzi wa Yesu, mwenye kielele alikuwa Petro. Lazima haya maneno alisema Petro, hata kama Biblia haijasema. Lazima, kwa vile Petro alivyokuwa front line kwenye kila kitu, atakuwa ndiye aliyesema. Na mimi nataka niamini watu wa Mungu ya kwamba baada ya Petro kumjibu yule mama, muache aende zake, anapiga kelele nyuma yetu, ninaamini mama hakumnyamazia Petro. Najua kabisa mama atakuwa alimwambia Petro, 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 tuheshimiane. Excuse me Petro. Nimeita Petro, nimeita Yesu. Mimi sijaja hapa kumfuata Petro, mimi namuita Yesu. Wewe Petro, kinakuhusu nini? Wamama waliochanganyikiwa huwa hawakati tamaa mapema. Wamama wanaomtafuta Yesu sio wamama wa kukatishwa tamaa. Wamama wanaomtafuta Yesu, hata ungewasema, hata ungewadharau, hata ungewashusha, hawakubali kushindwa kwa sababu wanamjua wanayemtafuta. Wamama waseme amen. Biblia inaposema wamama ni jeshi kubwa, inawajua. Wamama sio watu wa mchezo. Wakisimama na jambo, jambo linakuwa. Sijui kama wamama wa Kasulu wako hivyo, lakini najua wamama wote hawakubaliki kushindwa kirahisi. Mama atakuwa alimwambia Petro, Petro, tusiingiliane mambo. Mimi unajua huyu mapepo yalikoanzia mtoto wangu. Kwa taarifa yako sijakuita wewe, namuita Yesu. Akaachana na Petro akamgeukia tena Yesu. Mama akati tamaa, akasema tena Alafu anaangalia, labda anamwangalia Petro, vipi tena ana neno la kusema? Alafu time hii ndio ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu time hii ya pili hakujibu Petro. Yesu mwenyewe ndio akageuka akamwangalia mama, akamwambia, mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yaani Yesu anakushushua, sio mchungaji, sio Masanja, Yesu. Ndio kuna watu wanasemaga, mimi nawaambiaga watu kwenye ma Facebook, sijui kwenye ma Instagram, mtu unamwambia karibuni kanisani, anakujibu utumbo, eti anafikiri mimi nitasema haya, akupiga shavu iligeukia hivi. Mimi sina hiyo neema. Mimi unavuna ulichopanda. Haleluya. Hey, kizazi cha leo wachungaji sio cha kupelekeshana hiya hiya hiya. No. Hawa ni manunda. Tunaenda nao sawa. Hey. Mimi nahubiri nikimaliza naondoka na nina tiketi ya kuja na kurudi. Unaona mchungaji yuko hapa. Labda kama nyinyi wa Kasulu ni wastaarabu sana. Sisi da tunakutana na mambo mengi. Unahubiri anajifanyisha huyo, achana naye. Mimi yani sipati hata shida, narudi pale kucomment chini yake. Anajifanyisha baba yako. Kwa sababu mimi ni baba wa watoto. Mimi nina watoto wa kimwili na wa kiroho. Alafu naleta habari za ukipigwa shavu hili, piga na unakufa mchungaji, siku sio zako. Mi piga hili najirudishia na we unipe na kushoto kwanza. Sema amen. Biblia inasema chuma hunoa chuma. Hamna chuma kunoa bati. Walokole wa zamani ndio walikuwaga hivyo. Walokole wa leo tumeokoka na akili zina chaji. Mambo ya ulokole wa zamani. Kwanza mimi hata kuokoka waliosababishaga nichelewe kuokoka ni walokole wa zamani. Walokole wa kijijini kwetu ndio walisababisha mimi nichelewe kuokoka. Ningeokokeaga toka kijijini. Mikato ya Masuruali kama ni mashine la mfuko la kubebea unga, hili huku hili manene. Walokole wa kijijini kwetu sisi, mimi nikajuaga ndio uniform za walokole. Kila mlokole kusuruali kunene huku, limguu linene. Gushati anavaa oversize, gushati kukubwa anachomekea, kakiuno kadogo, shati kubwa, suruali kubwa. Halafu kijijini kwetu kuna upepo, upepo ukipuliza anatuna. Halafu eti ndio anaimba mapambio, anahangaika shetani. Hey, hey. Nikasema kama ndio ma uniform ya kilokole haya mimi sitaki. Haleluya. Leo waangalie walokole wa leo. Kama unasuka na sisi tunasuka. Kama unavaa vizuri mdada na wadada waliokoka wanavaa vizuri. Kama unavaa vya mnyunyumio na waliokoka tunapiga hivyo hivyo pia. Masuti kwa nini hatuvai? Piga na sisi. Kama unapiga kadeti kama Mwabuka nasi tunagonga. Kama unajifanya mimi sitaki mambo ya twende kijiji, mimi sijaogopa, napiga za mtindo huu. Mwangalie mwinjilisti. Mwangalie mama Chocha pale. Piga limtindo na manywele manene nene fulani. Oh, mimi sipendi za hivyo. Napenda tu zikusanyike hapa kama mama mchungaji. Mama mchungaji anatuwakilisha. Unatuambia nini? Tunahubiri habari za Yesu kwa sababu ni amri. Tumeambiwa tuje tuhubiri. Sisi sio wachovu.